Naam, na tuanze uchambuzi wetu huu hapa mpenzi mtazamaji, tuanzie pale Irani katika habari hii hapa nzito kabisa, ambapo tunaambiwa rais wa Irani Ibrahim Raisi na waziri wa mambo yake wa nje wa nchi hiyo na wengine wamepatikana wakiwa wamekufa katika eneo la ajali ya helikopta. Rais wa Irani Ibrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo na wengine wamepatikana wakiwa wamekufa katika eneo la ajali ya helikopta, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya serikali. Rais alikuwa na umri wa miaka 63. Vyombo vya habari vya serikali havikitoa sababu za haraka za ajali hiyo. Watu wote 9 waliokuwa kwenye helikopta hiyo walifariki wakati ilipoanguka katika jimbo la kaskazini magharibi mwa Azerbaijan la Irani. Wanasema rais na waziri wake wa mambo ya nje Amiri Abdollahian walikuwa wakisafiri kurudi kutoka katika mkutano na rais wa Azerbaijan. Anakuambia helikopta hiyo ilitoweka kwenye rada siku ya Jumapili mchana. Shirika hilo la habari la nchini Irani limesisitiza kwamba rais huyo amepata ajali akiwahudumia na kutekeleza wajibu wake kwa ajili ya watu wa Irani na amekufa akiwa ni mshindi. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti kwamba hapakuwa na mtu aliyenusurika katika ajali hiyo. Hapo awali televisheni ya taifa ya Irani ilisema timu za uokoaji wanataja kwamba kuyafikia mabaki ya helikopta iliyokuwa imembeba rais wa Irani Ibrahim Raisi na maafisa wengine. Televisheni ya taifa ya Irani imeripoti kuwa hakuna dalili ya mtu yeyote aliye hai katika eneo la ajali ya helikopta iliyombeba rais huyo. Baada ya kupata helikopta hiyo, hapakuwa na dalili zozote za abiria wa helikopta kuwa hai hadi hivi sasa. Mkuu wa shirika la Hilali Nyekundu la Irani Prisos Kolvadi amesema helikopta hiyo imepatikana na kwamba timu za uokoaji zilikuwa zikisogea karibu na eneo la ajali. Kolviz aliongeza kuwa hali haikuwa nzuri kabisa. Helikopta hiyo iliyombeba rais ilianguka katika eneo la umbali kaskazini mwa Irani siku ya jana jioni kutokana na hali mbaya ya hewa. Hali mbaya ya hewa katika eneo hilo ilitajwa pia kukatiza shughuli za utafutaji, huku rais akiwa ametoweka zaidi ya masaa 12 kufikia mapema siku ya leo Jumatatu. Vyombo vya habari vya Irani vimeripoti kwamba waliokuwa safarini na rais katika helikopta hiyo ni waziri wa mambo ya nje wa Irani Hussein Abdulrahman, gavana wa jimbo la Azerbaijan Mashariki Makred Khaliz pamoja na abiria wengine kadhaa. Taarifa za awali zinasema kwamba kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Irani, helikopta hiyo yanakwambia imepata ajali karibu na eneo la Jolfi, zaidi ya kilomita 100 kutoka Tehrani, karibu na mpaka wa Azerbaijan. Wanasema nchi kadhaa zikiwemo Urusi pamoja na Uturuki zimetoa msaada katika operesheni ya uokoaji, huku ndege isiyo na rubani ya Uturuki pia iliruka katika anga ya Irani kusaidia shughuli za utafutaji. Rais aliapishwa kama rais mpya wa Irani mnamo Agosti 2021. Alishinda uchaguzi wa urais mwezi Juni na chini ya asilimia 62 ya kura kama ni mgombea mkuu wa vyama vya siasa kali na anayependwa zaidi. Alizaliwa mwaka 1960 huko Mashhad, kaskazini mashariki mwa Irani. Rais anazingatiwa kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu. Anadumisha uhusiano wa karibu na Khamenei. Ambacho kitatokea sasa katika katiba ya Jamhuri ya Kiislamu ina suluhu la moja kwa moja kwa matukio ambapo rais hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake na kwa sababu ya ugonjwa, kifo au kushtakiwa na kuondolewa na bunge, basi inampa kazi makamu wa rais. Katika hali hii, Mohamed Mokhber anakuambia kuendesha shughuli za nchi na kwa pamoja na wakuu wa bunge na mahakama kusimamia uchaguzi wa urais mpya ndani ya siku zisizozidi 50. Hili anakuambia lingetokea tu kwa kuthibitishwa kwa kiongozi mkuu ambaye ndiye mwenye usemi wa mwisho katika masuala yote ya serikali nchini Irani. Huku vyombo vya habari vya serikali vikithibitisha kwamba Rais Ibrahim Raisi amefariki, utawala nchini Irani utasonga mbele kufanya uchaguzi kama huo ambao hauwezekani kukusanya maslahi Zaidi miongoni mwa umma kuliko ule wa mwisho. Mara ya mwisho wapinzani wote wakubwa kwa rais walizuiliwa kugombea, hivyo kumsafishia njia ya kuingia ofisini akiwa na idadi ndogo zaidi ya wapiga kura, takriban asilimia 30 ya wapiga kura wanaostahiki, huku wengi wakisusia walichokiona kama ni uchaguzi maalum. Naam, mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo nzito kabisa kutoka kule nchini Iran, mpenzi mtazamaji, ambapo rasmi sasa tunaambiwa rais huyo wa nchi hiyo Ibrahimu Raisi aliyepata ajali siku ya jana jioni amefariki dunia. Na sasa twende nchini Ukraini ambapo tunakutana na hii taarifa pia mbaya zaidi, ambapo tunaambiwa watu 11 wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Russia huko Kharkiv. Wanasema takriban watu 11 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Russia kwenye eneo la mapumziko lililo na watu wengi nje ya mji wa Kharkiv siku ya jana Jumapili. Takribani watu 11 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Russia kwenye eneo la mapumziko lililo na watu wengi nje ya mji wa Kharkiv siku ya Jumapili jana na katika vijiji vinavyozunguka, huku mashambulizi hayo ya Russia yamekuwa nakwambia ni tukio la kila siku kaskazini mashariki mwa Ukraine. Hakujawahi kuwa na mwanajeshi yoyote hapa, Flores Fotiko, mkaguzi wa polisi katika eneo la mapumziko, alisema. Ilikuwa Jumapili, watu walipaswa kuwa hapa kupumzika, watoto walipaswa kuwa hapa, wanawake wajawazito wakipumzika, wakifurahia maisha ya kawaida. Rais wa Ukraine Zelensky amesisitiza tena washirika wa magharibi kutoa mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga ili kulinda Kharkiv na miji mingine ya Ukraine. Ulimwengu unaweza kukomesha ugaidi wa Russia, na kwa kufanya hivyo ukosefu wa nia ya kisiasa kati ya viongozi lazima ushindwe, Zelensky alisema kwenye programu ya ujumbe wa Telegraph. Kule Taiwani tunaambiwa rais mpya wa Taiwani ameapishwa. William Lai ameitaka China kuacha kutishia kisiwa hicho na kukubali kuwepo na demokrasia yake. Ameitaka Beijing kuchagua mazungumzo ya kuleta makubaliano badala ya kuendeleza makabiliano, muda mfupi tu baada ya kuapishwa siku hii hapa ya leo. Pia alisema Taiwani haitarudi nyuma kuhusu vitisho kutoka kwa China ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikidai kisiwa hicho ni chake. Bwana Lai anachukiwa na China ambayo inamuona kama ni mtu anayetaka kujitenga. Pia imeongeza shinikizo kwa Taiwani katika miaka ya hivi karibuni. Uvamizi wa kijeshi unaofanywa na Uchina kuzunguka maji na anga ya kisiwa hicho umekuwa ni jambo la kawaida katika miaka michache iliyopita na kusababisha hofu ya migogoro. Katika hotuba yake, Bwana Lai aliitaja hii ni changamoto kubwa ya kimkakati kwa amani, na kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 64 pia anakwambia alishikamana kwa karibu na mbinu iliyotumiwa na rais mtangulizi wake Tsai, ambaye urithi wake utaelezwa kwamba ni utunzaji wake wa tahadhari lakini thabiti kuihusu Beijing. Bwana Lai, daktari aliyegeuka kuwa mwanasiasa, alishinda kinyang'anyiro cha urais mwezi Januari na kupata muhula wa tatu ambao haujawahi kushuhudiwa kwa chama chake cha DPP. Alihudumu kama makamu wa rais wa Bi Tsai tangu mwaka 2020 na kabla ya hapo kama waziri mkuu wake. Katika siku zake za ujana alijulikana kuwa ni mwanasiasa mwenye msimamo mkali zaidi ambaye alitaka waziwazi uhuru wa kisiwa hicho cha Taiwan.